You don't love your life.
Hauyapendi maisha yako.
You love the position of your neighbor.
Unapenda maisha ya jirani yako.
You are creating your own falling down.
Unajitengenezea anguko lako.
Because peace will come out from you.
Kwa sababu amani itakuondoka.
Why?
Kwa nini?
You'll be thinking every day to be in that position.
Utafikiria kila siku kuwa kwenye nafasi hiyo.
And you cannot be.
Na huwezi kufikia.
If you use your own ways, you will find yourself in a deep collapse.
Ukizitumia njia zako mwenyewe, utajikuta kwenye uharibifu mkubwa mno.
Let us love our life.
Tuyapende maisha yetu.
The clothes you have
Nguo ulionayo
is beautiful more than neighbor clothes.
ni nzuri kuliko nguo ya jirani yako, kwa sababu ni ya kwako.
Because it's yours. The shoes you have, because it's yours.
Viatu ulivyo navyo, kwa sababu ni vya kwako.
It's yours.
Ni vya kwako.
If you say, this is bad,
Nikisema hizi ni mbaya,
so my neighbor's suit is good,
kwa hiyo suti ya jirani yangu ndio nzuri, nitakuwa mpumbavu.
I'm foolish. Meaning I'm collecting God.
Maana yake namsahihisha Mungu.
What you give me is not good.
Ulichonipa sio kizuri.
I want the suit of my neighbor there.
Nataka ile suti ya yule jirani yangu pale.
You cannot be even normal human being.
Hauwezi kuwa mtu wa kawaida.
Something is wrong here.
Kuna kitu hakiko sawa humu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Something is what? Something is wrong here.
Kuna kitu hakiko sawa humu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Love your life.
Yapende maisha yako.
Love what you have.
Penda ulicho nacho.
And what you have is from God.
Na ulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
Don't collect God.
Usimsahihishe Mungu.
To tell him what you give me is not better.
Kumwambia kwamba hichi ulichonipa sio kizuri.
I wanted the glass of my neighbor.
Nilihitaji miwani ya yule jirani yangu.
It's not good.
Sio vizuri.
Your future is very bright
Hatima yako ni njema mno
if you learn to praise God in what you have.
ukijifunza kumsifu Mungu kwa hicho ulicho nacho.
And because of people to reject to love what they have,
Na kwa sababu ya watu kukataa kukipenda walicho nacho,
that's why you see churches in collapse nowadays.
ndio maana tunaona kanisa liko kwenye uharibifu siku hizi,
Hata wale manabii ambao waliitwa kwenye kweli ya Mungu kabisa, nao pia wamebebwa na huo upepo. Praise God, hallelujah. Because of the success.
kwa sababu ya mafanikio,
Because of the number of people in the church.
kwa sababu ya idadi ya watu kanisani.
Love what you have.
Penda ulicho nacho.
If you love what you have, it will be very easy to share with your neighbor.
Ukipenda ulicho nacho, itakuwa rahisi sana kushirikishana na jirani yako.
In this ministry, we started a little to give.
Katika huduma hii tulianza kutoa kidogo.
Now see there, we are doing a marvelous thing.
Sasa ona kule tunafanya vitu vya kushangaza,
Great things.
vitu vikubwa, vitu vikubwa tunavifanya.
Great things we are doing. Different, traveling in very different places.
Tunasafiri kwenda maeneo mbalimbali
Just to share
ili
with our neighbor what we have.
kuwagawia na wenzetu kile tulicho nacho.
Building the schools.
Najenga mashule.
I don't want maybe to have the money like my father.
Sihitaji labda niwe na fedha kama baba yangu.
No, I know the time is coming.
Hapana. Najua wakati unakuja
We may do better.
tutafanya vizuri zaidi.
He used to say the best is yet what?
Alikuwa akisema mazuri yanakuja.
Praise God. So now I want to do giving, to build 10 houses
Sasa nataka nifanye utoaji. Nataka nijenge majumba 10 kwa
for giving people.
ajili ya kuwapatia watu.
And I don't have that money.
Na huna hiyo fedha.
It's a lie.
Ni uongo.
Life is the steps.
Maisha ni hatua.
The steps.
Hatua.
You find yourself putting another program in the church,
Unajikuta kwanza unaanza kuingiza ratiba zingine kanisani,
taking people's money
kuzichukua fedha za watu
because you want people to see that you can do it.
ili kwamba watu wakuone kwamba unaweza kufanya.
No, no, no.
Hapana.
If God, he wants you to reach in the level that of giving of maybe 20 billion
Kama Mungu anataka ufikie kiwango cha utoaji wa bilioni labda 20
or maybe 1 trillion, you will be there.
au trilioni 1, utafika tu huko.
You'll be there. You will be there.
Utafika tu.
He will make a way, you will be there.
Utafika. Atatengeneza njia ili ufike.
But you cannot have that heart
Lakini hauwezi kuwa na huo moyo
if you don't have the foundation of loving what you have.
kama huna msingi wa kukipenda ulichonacho.
There is no way.
Hakuna namna.
The Bible is telling us in the book of Hebrews, if you're there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania, kama umefika hapo,
is our guidance.
ni mwongozo wetu.
And I know you can teach even your neighbor.
Ninajua pia unaweza kumfundisha jirani yako.
13 verse 5 to 6. Praise. He said, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Anasema
Praise hallelujah. Msiwe nini? He was not telling you that you should not have money.
Hakuwa anasema tusiwe na fedha, hapana.
No. To love what you don't have.
Anasema kupenda kile ambacho hatuna.
You must be satisfied in what you have.
Lazima utosheke kwa kile ulichonacho.
Praise God, hallelujah. He was not telling us that it's bad to have money.
Hatuambii kwamba ni vibaya kuwa na fedha, hapana.
No, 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 no. He's telling us to love money. Meaning, there is no end of loving money.
Maana yake hakuna mwisho wa kupenda fedha.
So he wants us to be satisfied
Anataka tutosheke
in everything that we are receiving.
katika kila tunachokipokea.
So if we don't satisfy,
Kwa hiyo kama hatutosheki,
we find ourselves living the trouble life.
tutajikuta tunaishi maisha ya dhiki.
Why?
Kwa nini?
We are not satisfied.
Hatutosheki.
Anasema muwe radhi na nini na vitu nini mlivyo navyo. Praise God. Anasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitawapungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Praise God. Hallelujah. So himself he said
Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema
he will never leave you.
kamwe hatokuacha.
It's a matter of time.
Ni swala la muda tu.
So don't love the life of your neighbor.
Kwa hiyo usiyapende maisha ya jirani yako,
Love your life.
yapende maisha yako.
You know one thing.
Unajua kitu kimoja,
Sometimes
wakati mwingine
no one like to do evil.
hakuna anayependa kufanya uovu.
No one look to do maybe anything bad.
Labda hakuna anayependa kufanya kitu kibaya.
All of us, we love good.
Wakati wote tunapenda mema.
So you will see yourself, you're a drunkard
Unajikuta kwamba we ni mlevi au ni mvutaji, unasema
or you're a smoker. You are saying, I wish I could be like this person.
nataka niwe kama huyu mtu,
I wish I could be like this person.
nataka niwe kama huyu mtu, kwa sababu ni mvuta sigara, ninayachukia haya maisha.
Because I'm a smoker. I'm hating this life. Even if you hate the life that you are living,
Hata kama unayachukia maisha unayoyaishi,
bad that it is, you cannot come out from that life with your own strength.
hauwezi kutoka kwenye hayo maisha kwa uwezo wako mwenyewe kamwe.
Never. Praise God. At God time, you will come out from it.
Ni kwa wakati wa Mungu utatoka kwenye hilo,
You may become better more than the neighbor you wish to be like him.
utakuwa bora kuliko yule jirani yako ambaye ulitaka uwe kama yeye.
Do you get it? Yes. It is Jesus can make somebody better at his own time.
Ni Yesu ndiye anayemfanya mtu kuwa bora kwa wakati wake mwenyewe.
There was one of the elder here.
Kulikuwa na mzee mmoja hapa,
He was a drunkard.
alikuwa ni mlevi.
His children prayed for him better they can.
Watoto wake walimwombea kadiri walivyoweza, lakini hakubadilika.
But he did not change. So he used to live the life of crime
Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ya kulia,
because he don't want it to drunk.
hakupenda kulewa.
But at God time, he came here.
Lakini kwa wakati wa Mungu akaja.
When I meet him,
Nilipokutana naye
I said, how are you, sir?
nikamwambia, baba, habari yako?
Say, I'm seeing the spirit of drunkard is driving you.
Naona roho ya ulevi na kuendesha.
His children said, hey, true, true, true.
Watoto wake wakaanza kusema ni kweli, ni kweli.
Say, today it's over.
Nikamwambia leo ni mwisho,
Because God, he wants you to see heaven.
kwa sababu Mungu anataka uione mbingu.
After saying it, I don't even touch him.
Baada ya kusema tu hivyo, hata sikumgusa.
He stayed even 1 month without drinking.
Akakaa mwezi mzima pasipo kunywa.
So he testified.
Kwa hiyo akashuhudia.
Do you see how easy it?
Unaona jinsi ilivyo rahisi?
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
In God, when you stop to drink,
Unapoacha kunywa
because of God's power,
kwa sababu ya nguvu ya Mungu,
that thing will be permanent.
hicho kitu kitakuwa cha kudumu.
But if because of your wish of to see, because of your neighbor is not drunk,
Lakini ukiacha kwa sababu unaona jirani yako na yeye pia hanywi, hizo ni nguvu zako mwenyewe.
that is your own strength. You find yourself doing the same thing.
Utajikuta unafanya tena hivyo hivyo.
You find yourself doing again the same thing.
Utajikuta unafanya kitu hicho hicho.
It is only Jesus' power
Ni nguvu ya Yesu peke yake inaweza kukuzuia maisha maovu ya kwa kudumu.
can make you to stop the evil life permanently. Praise God, hallelujah. Take this.
Chukua hili,
Love your life.
yapende maisha yako.
Love what you have.
Penda ulicho nacho.
Love what God gives you.
Penda alichokupa Mungu.
If you love what God gives you,
Ukipenda alichokupa Mungu,
it will be very easy to help even your neighbor.
itakuwa rahisi sana hata kuwasaidia jirani zako.
How can you help your neighbor if you're not satisfied in what you have?
Unawezaje kuwasaidia jirani zako kama wewe hutosheki na hicho ulicho nacho?
How?
Unawezaje?
We don't help our neighbor
Hatuwasaidii jirani zetu
because we are not satisfied in what we have.
kwa sababu hatutosheki na tulicho nacho.
Don't expect you will help your neighbor if you are not satisfied.
Usitarajie utamsaidia jirani yako kama hutosheki.
Because the person who is not satisfied,
Kwa sababu mtu ambaye hatosheki
he cannot give.
hawezi kutoa.
He wants to receive always.
Anataka kupokea wakati wote.
He cannot give.
Hawezi kutoa.
But when you see a man doing giving,
Lakini ukiona mtu anatoa,
he's living a satisfied life.
anaishi maisha ya kutosheka.
Don't hate that man.
Usimchukie huyo mtu.
It's not a pride.
Sio majivuno.
Because he's satisfied.
Ni kwa sababu anatosheka.
He's not a slave in what he have.
Sio mtumwa wa kile alicho nacho.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He's not a slave in what he have.
Sio mtumwa wa kile alicho nacho.
No.
Hapana.
That's why he can give.
Ndio maana anaweza kutoa.
But if you're a slave in what you have,
Lakini ukiwa mtumwa kwa kile ulicho nacho,
doing like this,
unakusanya tu hivi. Nakusanya.
you are seeing poor people around you.
Unaona maskini wamekuzunguka, kesho nitawatembelea.
Tomorrow I will visit you. Like this.
Unakusanya tu.
But if you're living a satisfied life,
Lakini kama unaishi maisha ya kutosheka, kutoa itakuwa ni maisha yako.
giving to be your life. That's why the only way to know that you are satisfied
Ndio maana njia pekee ya kujua kwamba wewe unatosheka na unayapenda maisha yako, hebu jichunguze kwamba unatoa, unawasaidia maskini, unawasaidia wahitaji, unawasaidia wengine kwenye matatizo yao.
and you love your life, see, are you doing giving to others? Are you giving the poor? Are you giving the need? Are you helping others in their problem? It's the only way you can know that I am satisfied.
Ni njia pekee ya kutambua kwamba mimi natosheka.
Because if you're not satisfied,
Kwa sababu kama hutosheki,
you will be a plan, a planner, a planner, a planner, a planner, a planner.
utakuwa ni mtu wa mipango, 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 wa mipango, wa mipango, wa mipango.
A planner, a planner, a planner, a planner. You cannot help.
Hauwezi kusaidia.
No way you can help.
Hakuna namna unaweza kusaidia.
How can you help?
Unawezaje kusaidia?
How?
Unawezaje?
How can you help if you're not satisfied? Give the mic there.
Unawezaje kusaidia kama hutosheki?
Son, that's, yes.
Mwanangu,
How can you help if you're not satisfied?
unawezaje kusaidia kama wewe hutosheki?
You can't.
You can't.
You can't.
Why?
Kwa nini?
You are selfish also.
Nimekuwa binafsi.
So meaning, unsatisfied life makes you to be a selfish.
Kumbe maisha kutokutosheka na kufanya uwe mbinafsi.
You cannot.
Hauwezi.
So don't worry when you see a person always like this.
Kwa hiyo usiogope ukiona mtu ni wa kukusanya tu, ujue kwamba hatosheki.
No, he's not satisfied. So meaning he's a slave of what he has, which is very, very danger life.
Maana yake ni mtumwa wa kile alichonacho. Jambo ambalo ni maisha ya hatari mno.
In the time of your falling down,
Wakati wa anguko lako
no one can help you.
hakuna atakaye kusaidia.
He said one thing.
Alisema kitu kimoja.
If you help, you will be helped.
Ukisaidia utasaidiwa.
If you save, you will be saved.
Ukiokoa utaokolewa.
If you love, you'll be loved.
Ukipenda nawe pia utapendwa.
So Jesus' life is all about being satisfied
Kwa hiyo maisha ya Yesu yalikuwa ni yote kuhusiana na kutosheka
in everything that God is giving you.
katika kila kitu ambacho Mungu anakupa.
To be satisfied
Kutosheka
is to praise God without yourself knowing.
ni kumsifu Mungu hata pasipo wewe kujua.
Do you want a best giver?
Je, unataka kuwa mtoaji bora?
Be satisfied.
Tosheka.
Meaning, what you have is better
Manake ulichonacho ni bora kwa wakati wako.
at your own time. We started to give the need in this ministry
Tulianza katika huduma hii kuwasaidia wahitaji
when in the time we do not have even the chair.
wakati ambao tulikuwa hatuna hata viti.
You get it?
No.
But we are satisfied.
Lakini tulitosheka.
How now? We have many chairs.
Unaonaje sasa? Tuna viti vingi.
So, if you are satisfied
Kwa hiyo kama unatosheka
in what God He gives you,
katika hicho alichokupa Mungu,
you will be a best giver.
utakuwa mtoaji mzuri.
Because those who they have satisfied heart,
Kwa sababu wenye mioyo ya kutosheka wakati wote wanapenda kutoa.
always they love to give. So meaning money is not driving them.
Kwa maana yake fedha haziwaendeshi.
They love to give.
Wanapenda kutoa.
Love to give.
Wanapenda kutoa.
They love, why?
Kwa nini?
They are satisfied.
Wanatosheka.
Whether they have or they don't have, they are satisfied.
Wawe nacho au wasiwe nacho, wanatosheka.
Nothing is limiting them to give.
Hakuna kinachowazuia ili wasiwe watoaji.
So unsatisfied heart
Kwa hiyo moyo usiotosheka
is limiting a person
maana yake unamwekea mtu uzio wa kutoa.
to give. Change your life.
Badilisha maisha yako.
Love what you have.
Kipende ulicho nacho.
If God you don't want to have, you cannot have.
Kama Mungu hataki uwe nacho basi utakuwa nacho.
But if God you want you to have, you will have.
Lakini kama Mungu anataka uwe nacho basi utakuwa nacho.
In everything that we are receiving from God,
Katika kila tunachokipokea kwa Mungu, utukufu ni wa Yesu.
glory belongs to Jesus. He's a good father.
Ni Baba mwema,
He knows the best for us at his own time.
anajua kilicho bora kwa ajili yetu kwa wakati wake mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
When you go in the different places,
Ukienda maeneo tofauti tofauti,
you are seeing the beggar people there.
unaona omba omba kule.
Who created them?
Ni nani aliyewaumba hao?
It is you.
Ni wewe.
Why no, it's not you, you're not beggar.
Kwa nini usingekuwa wewe ndio uwe omba omba?
See now. They are beggar.
Hebu ona sasa. Wao ni omba omba.
Who created them?
Nani aliyewaumba?
It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
Love what you have.
Penda ulicho nacho.
Do you think they are beggar because they curse God?
Unafikiri kwamba ni omba omba kwa sababu ya laana?
No.
Hapana.
God is a wise God.
Mungu ni mwenye hekima mno.
He's a righteous God.
Ni mwenye haki.
So love what you have.
Kwa hiyo kipende ulicho nacho.
Don't provoke God to put you in danger position.
Usimlazimishe Mungu akuweke katika mazingira ya kwenye nafasi ya hatari zaidi.
Who created the poor?
Ni nani aliyewaumba maskini?
The beggar you are seeing in Kariakoo,
Wale omba omba unaoona kule Kariakoo na maeneo tofauti tofauti.
in different places. Some of you, you have cars.
Baadhi yenu ninyi mna magari, unaona wanakuja.
You are seeing they are coming there. You're like, majambazi wa bwawa. But remember,
Kumbuka,
God not fail you to make you to be like that person.
Mungu hashindi kukufanya wewe uwe kama wale.
He can do it.
Anaweza kukufanya uwe hivyo.
Why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia hili?
I want you to be satisfied.
Nataka utosheke.
If you are satisfied, you will attract the Holy Spirit to lead you
Ukitosheka, utamvutia Roho Mtakatifu akuongoze
to help others.
kuwasaidia wengine.
By the way, even if you have much,
Hata hivyo pia, hata ukiwa nacho kikubwa sana,
God has many ways to destroy what you have.
Mungu ana njia nyingi za kuharibu kile ulicho nacho.
Ask King Saul.
Wewe nenda kamuulize Mfalme Sulemani,
He will tell you about God.
atakwambia habari za Mungu.
The King Saul.
Mfalme Sauli
He was a great king there.
alikuwa ni mfalme mkuu, mtawala,
Ruler. But at the end of the day, God, he removed his position.
lakini mwisho wa siku Mungu akaiondoa nafasi yake.
He died in shame way
Akafa kifo cha aibu mno,
to go to ask to Sangoma.
kwenda kuomba kwa mganga wa kienyeji.
Sangoma, kacha, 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 a king.
Mfalme, aliyetiwa mafuta na Mungu.
who is anointed by God. Cheke, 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 cheke. Vipi wanasemaje? Hapa naona maandazi tu hapa. Naona michanga tu hapa. Okay. Piga tena. Cheke, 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 cheke. Haya, vaa shanga hizi. Mfalme.
Mfalme
Praise God, hallelujah. He went to ask Sangoma.
alienda kuuliza kwa mganga,
A very mighty king.
mfalme mkubwa mno.
So, why?
Kwa nini?
He's falling down.
Anguko lake
It was because he was not satisfied.
ilikuwa ni kwa sababu hakutosheka.
If you read your Bible, it's telling you he was not what? Satisfied.
Ukisoma Biblia yako inakuonyesha kwamba hakuwa anatosheka
With everything that God gives him,
kwa yote ambayo Mungu alimpa,
he was not satisfied.
hakutosheka.
Do you have IST?
Je, una IST?
It's yours.
Ni ya kwako.
Do you have a motorcycle?
Una pikipiki? Ni ya kwako.
It's yours. Do you have a bicycle?
Una baiskeli?
It's yours.
Ni ya kwako.
Be satisfied and love what you have.
Tosheka na ukipende hicho ulicho nacho.
At its own time,
Kwa majira yake
you will have better.
utakuwa nacho kizuri zaidi.
If you want you to have a V8, if you want you to have a best life, you will have the best life.
Akitaka uwe na V8, akitaka uwe na maisha mazuri,
Nobody can break you.
utakuwa na maisha mazuri wala hakuna wa kuyazuia.
Don't worry your beginning. Don't worry about your beginning.
Usiogope kwa habari ya huu mwanzo wako.
Your beginning.
Mwanzo wako.
Your beginning.
Mwanzo wako.
Don't complain about your beginning.
Usiulalamikie huo mwanzo wako.
Be happy.
Furahi.
Enjoy your beginning.
Furahia mwanzo wako.
Your future is very bright.
Hatima yako ni njema sana.
Clap a hand to Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Give him praise. Give him praise.
Msifu, msifu, msifu.
I know he was talking to us.
Ninajua alikuwa anasema na sisi, alikuwa anazungumza nasi.
He was talking to us. He was talking to us because he wants us to appreciate everything he's giving us.
Alikuwa anazungumza nasi kwa sababu anatuhitaji sisi tuthamini kila anachotupa.
So this message is lovely Father message.
Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe wa baba yetu mpendwa.
It's lovely Father message.
Ni ujumbe kutoka kwa baba yetu mpendwa.
Because God is giving us assurance about your life that we never lose anything if we are satisfied in everything that God is giving us.
Mungu anatuhakikishia kwa habari ya maisha yetu hatutapoteza chochote kama tunatosheka katika kile kitu ambacho Mungu anatupa.
There is no way we can become beggar if we are satisfied in everything that God is giving us.
Hatuwezi kuwa ombaomba kama tunatosheka katika kila jambo ambalo Mungu anatupa.
What you have is yours.
Ulichonacho ni cha kwako.
What you have is yours.
Ulichonacho ni cha kwako.
Love what you have because it is God himself gives you.
Penda ulichonacho kwa sababu ni Mungu mwenyewe amekupa.
What you have is not from devil, it is from God Father.
Ulicho nacho hakijatoka kwa shetani, kimetoka kwa Mungu Baba.
So enjoy what you have.
Kwa hiyo furahia ulicho nacho.
Enjoy what you have.
Furahia ulicho nacho.
Your future is bright and it's God time.
Hatima yako ni njema kwa wakati wa Mungu.
And it's God time.
Kwa wakati wa Mungu.
In God time, your future is very, very bright.
Kwa wakati wa Mungu. Hatima yako ni njema, ni njema sana.
Yes.
Ndio.
You cannot even pray a wrong prayer
Utaomba hata maombi marefu kama umetosheka.
if you are satisfied. Wrong prayer.
Maombi yasiyo sahihi huwezi kuyaomba kama unatosheka.
Cannot. You're satisfied. The man you are seeing here, in front of you,
Mtu unayemwona hapa yuko mbele yako.
I was sleeping outside
Nilikuwa nalala nje
in the days when God called me.
nyakati zile Mungu aliponiita.
I was sleeping outside.
Nilikuwa nalala nje.
Sleeping outside.
Nalala nje.
I mean outside.
Namaanisha nje.
With a lot of tears.
Na machozi mengi.
A lot of tears.
Na machozi mengi.
Now I'm sleeping outside.
Hivi je, sasa nalala nje?
I look like I'm sleeping outside.
Hivi navyoonekana ni kama mtu anayelala nje?
In my pain, I say, thank you, Jesus.
Kwenye maumivu yangu nilisema asante Yesu.
I cannot doubt you.
Siwezi kuwa na mashaka na wewe.
I cannot find my own way to walk.
Siwezi kujitafutia njia yangu ya kuiendea.
You have my best way to walk.
Una njia ya njema ya mimi kuitembea.
If this is your way,
Kama hii ndio njia yako, asante.
thank you. Where I am now,
Niko wapi sasa?
I'm here because I used to love
Niko hapa kwa sababu nimekuwa nikipenda
what I was receiving.
kile nilichokuwa nakipokea.
Even to sleep outside,
Hata kulala nje
I used to love.
Nimekuwa nikipenda.
In the journey of my calling,
Katika safari ya wito wangu nilikuwa mfanyakazi wa ndani, kijana wa nyumbani.
I was a houseboy. I was a houseboy. I mean, I'm coming to your house maybe.
Nakuja nyumbani kwako, labda kwenye nyumba ya baba Isaac pale, naenda pale, bisha hodi na briefcase yangu.
Maybe by Isaac family there. I'm going there. Go, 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 go. Up with my briefcase. I'm here, man of God.
Niko hapa mtumishi wa Mungu, nahubiri injili pale.
Yes, I preach the gospel there. So I'm waiting to when you cook, I eat.
Kwa hiyo nasubiri subiri mpaka upike alafu nile, nakuwa pale.
Yes, I'll be there. I know you cannot chase me out.
Najua huwezi kunifukuza, nalala pale.
I sleep there. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But where I am now,
Lakini sasa niko hapa
to love your steps.
kuzipenda hatua zako.
If you love your steps,
Ukizipenda hatua zako,
I mean the way that God wants you to walk,
namaanisha ile njia ambayo Mungu anataka uiendee,
your life is very bright.
maisha yako ni mazuri sana.
Because I was doing business before God called me,
Kwa sababu nilikuwa nafanya biashara kabla Mungu hajaniita,
like as a boys down the street.
kama vijana wengine huko mitaani.
But when God called me, he said, stop what you're doing.
Lakini Mungu aliponiita aliniambia acha unachokifanya.
And I don't doubt the voice of God.
Na sikuwa na mashaka na ile sauti ya Mungu.
But my journey
Lakini katika safari yangu, katika njia yake,
in his way, it was not the easy way.
haikuwa ni njia nyepesi.
It's very tough way.
Ilikuwa njia ngumu sana, lakini kwa ajili ya uzuri.
But it's for the beautiful. That's why now I love the truth more than anything.
Ndio maana sasa ninaipenda kweli kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu nimeona, nimeona, nimeona.
Because I have seen. I have seen. I have seen. I was not struggling maybe to be like somebody.
Sikuwa napata shida eti niwe kama mtu fulani.
No.
Hapana.
I love everything that I was receiving
Nilikuwa nakipenda kila nilichokuwa nakipokea kutoka kwa Mungu.
from God. Now here I am.
Sasa niko hapa.
And everything that we have, we are giving the poor.
Ndio maana unaona kila tulichonacho hapa tunawapa maskini.
We are giving the poor.
Tunawapa maskini.
Your offering, your tithes.
Sadaka zenu na mafungu yenu ya kumi.
That's why you see, you don't see other things that can make you to be confused.
Ndio hauoni vitu vingine ambavyo vinaweza kukuchanganya.
You don't see it.
Hauoni.
Why?
Kwa nini?
I was satisfied in my journey,
Nilikuwa natosheka kwenye safari yangu,
in everything I was receiving.
katika kila kitu nilichokuwa nakipokea.
All of us, we have our beginning, eh?
Wote tuna mwanzo wetu, kila mmoja.
We have our beginning, all of us.
Kila mmoja wetu hapa ana mwanzo wake.
Let us love the steps of our life.
Acha tupende hatua za maisha yetu.
God love you so much.
Mungu anawapenda sana.
Love the life you have.
Penda maisha ulionayo.
Let us love our life.
Tuyapende maisha yetu.
You go to tell your neighbor, your father, your son, so there.
Utaenda kumwambia jirani yako na baba yako na fulani na fulani huko.
Say, God, He teach us
Mwambie kwamba Mungu ametufundisha
we must love our life.
kwamba tunapaswa kuyapenda maisha yetu.
We should not complain.
Tusilalamike.
We must love everything we are receiving from God.
Lazima tupende kila tunachokipokea kwa Mungu.
God love you so much.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.